Ok, bonjour groupe, bonjour. Habari za saa hizi tena. Ndugu yangu Yetu Puissant, nimefata mawazo yako paske message zilikuwa mingi na ilionekana kuna wale ambao wamejibizana juu ya discussion ya guerre tuko tuna vivre kwa leo. Na mie mawazo yangu nimetaka saidiana na ndugu Dietu Puissant. Unaya ndugu yangu Dietu Puissant, affaire tuko nayo kwa leo na kwenye vita inashindikana, haiyamaanisha kama FARDC haina njo force ya kupigana. Hapana, FARDC iko na force ya kupigana, mais habana njo volonté ya kupigana. Unayua kama kwa leo arme iko divisée deux parties. Ile deux parties niseme kama kuko partie ya wazalendo na partie ya FARDC, soi-disant FARDC yenye ilifanya formation militaire, na mwa ile partie ya FARDC mukwamo magroupe arme zenye zinajulikana ke ni magroupe arme za depuis miaka na miaka. Tukianza na groupe arme ya kwanza ilikuwa ni RCD, tuseme vile ya kwanza ilikuwa kwanza AFDL, ikaingia AFDL ikagabulana, mukatoka RCD, RCD kagabulana, mukatoka RCD KML, KML après pale tukakuya jikuta tunapata na MLC, na ile magroupe zote zilikuya jikuta zinaingia mu arme sans contrôle, parce que RCD ilikuwa ni mouvement ya wale wale Banyarwanda balikuwa wanapitisha bakina Sylvain Mbuki mbele, bawamba Diawamba, ba Adolphe Musumba, ba mingi, ba Olivier Kamitatu, wote walikuwa wanapitishiwa mbele sa photo gisi tena bitu biko leo. Mais après ile ma négociation ya Sun City, nani Lusaka, bote bakajikuta banaingia mu arme, njo FARDC tuko nayo leo. Mandat yote ya Kabila imeisha. Kabila hakufanyaka recrutement militaire, batu ni batémoin na bandugu bakabiliste ile banayua basoda benye balikuwaka kuma formation militaire, kama tulikuwa tunasikia bacommando chinois, bacommando belge, bacommando américain. Ile ni franga yenye Laurent Désiré Kabila alilipaka mu mapays zenye zinapashwa mufanyia ile kazi ya kuformer ba militaire. Alilipaka franga yenye contrat ilikuwa inapashwa isha mu 2020, njo muzee alilipaka ile franga na njo yenye basoda balikuwa banakuwa formés. Kama tulikuwa tunasikia sasa ni bacommando chinois, paske alikuwa alishakalipa. Mais Joseph Kabila hakulipaka hata 100 francs ya formation militaire kusudi arme ikuwe arme. Donc objectif yake kwa ufupi ilikuwa ni kudétruire armée congolaise ikuwe faible mpaka mu niveau zéro. Ile ilikuwa objectif yake kwanza ya kwanza, kusudi mission zabo ziréussir. Bile tumevivre M23 ili CNDP iliingia ikakuwa je batango foro baliuisha basoda mingi Mushaki hapa, banaenda mu guerre kwenda mu guerre, mais inafika wakati tenue yenye FARDC ilivala inaenda mu guerre, ile wakati ilikuwa faki banaenda mu guerre, kumbe njo tenue yenye ennemi anavala, bakivalisha bamilitaire huku pasa à l'époque ilikuwa mapasa bleu, kumbe kule kule basha zituma nao banazivala. Ile maje tulikuwa naziona hapa na mpaka sai Tshisekedi kama anaweza shindwa vita paske hana basoda, hana arme, na vile balimukondane hapa récemment, sa alikuwa Cote d'Ivoire.
Alikuwa Cote d'Ivoire akasema kama yeye anaomba msaada ku mataifa zingine, mapei zingine, paske yeye hana arme. Batu bakamukondane maana FARDC haiko arme. Yeye alikuwa shayua ke hana arme, akasema ile batu bakamukondane. Me kama guerre leo inashindikana paske ba nani ba commandant des opérations wote ni benye balinyonya sumu ya Rwanda bote, hakuna général leo mwenye vraiment alitoka mikono ya Tshisekedi, na iko anaenda na bashanje shanje kwa kuwazia, anawazia akose huyu anaweza pima juu nilisikiaka histoire yake hivi. Balituma bamayanga huku nini balifanya kama haiko kupana mama marubaya makaruba mamushaki, eh? Balituma ba nani ba général ngapi mu Nord Kivu kuwazia kama huenda huyu juu ni mtoto wa kule atakuwa na susia kwabo tumutume. Me nini ilifanyika bandugu yangu? Guerre kuiweza kwa leo itakuwa un peu difficile kama peuple congolais yo peke haiji prendre en charge. Si tunaachia bazalendu leo guerre bo peke njo bapigane, tunaachia Tshisekedi guerre ye peke apigane, bo vile vinamuona ye njo alijitakia. Okay, ye alijitakia, me musiwazie kama Corneille Nangaa, Bisimwa bako mu plan ya Barwande, bale ni mapio bako banapitisha tu mbele tuone ke ni Bakongole njo bako banapigana na bule bukongomani bungine buko bunajitiatia hapa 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 Goma na Bukavu na kwengine na kuonesha kubaonesha kama abo bako wanapigana juu bakimbize FDLR aliuwaka batu kwabo, na kwa leo Tshisekedi anashindwa leta amani, FDLR zinaua mbo ile ni maarguments za bashenzi mwa benye bako mu mouvement na habayo objectif ya mouvement yana yo kama kuvala tenue déjà ni impact moya ya grave yenye tashitula watu amevala tenue kujina M23 au wanakuya leta amani au habayue kitu. Sasa yenye iko bandugu yangu, tusiachie Tshisekedi vita ye mwenyewe. Kama conflit interne zetu ziko zile, tuzizike, tupiganie kwanza bulongo. Après kupigania bulongo, zile conflit zetu zikuela muka nyuma, lakini hapana leo, hapana leo, paske ukisikia historia ya Walikale kubenye habayua Walikale na gisi bametembea muwalikale, haiko kusema se mtu mwalitoka Rwanda njo mwenyiko na waongoza, haiko hapo njo bako na mashine yenye napasha ba appareil yenye napasha waongoza mupite hapa jo ennemi iko hapa. Hapana, habana vya grave vyenye kabisa FARDC haina. Bingapi vilibakia mu aéroport Goma, bingapi vilibakia mu aéroport Bukavu, mu makamp militaire bingapi vilibakia vyenye vilikuwa inaweza piga adui. Mara ngapi Sake bazalendo walikuwa wanapiga bana pousser kabisa ba ennemi mesa, banabambia mutupatie munitions juu tuendelee, banabambia nani alikuambia uendeleshe vita, we rudia kwenye ulitoka. Mara ngapi si tulikuwa tunavivivre bandugu? Njo maana guerre ayo tusipokuwa makini na ule mwenye anajitia mu bale batu mu mouvement ya M23 naye atakuwa esclave sawa na ule mwenye alikuwa anapiganisha M23. Tusiachie président guerre ye mwenyewe, wala tusiachie muzalendo guerre ye mwenyewe, paske guerre armée kwa leo iko divisée en deux parties. Kama uko naona ba FARDC bamwa banajiconcentrer, banasimama, banapigana, bako na ile esprit patriotisme ya kizalendo bako nayo, na njo benye bako banajichanga na bazalendo juu bapigane. Alors na sie population il faut tujimobiliser kuangalia gisi ya kusaidiana na bandugu yetu ba FARDC benye banajiunga na muzalendo juu ya kupigania bulongo yabo. Ok, merci.